Ashabihi dhawi sharaf adhim. Baada ya kumshukuru Allah jalla fi'ala na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo tutaingia dua inayosema limani bukaul atfali, dua inayozuia mtoto kulia sana, na pia walitakriyatu, na pia walilqarinatu, na pia dua hii itazuia watoto ambao wanaweseka wakati wa usiku. Kwa mtoto yote ambaye ana tatizo la kulia usiku, basi atumie dua hii na mpangilio huu. Asema idha kathura bukau tiflu, kilio kikiwa kingi kwa mtoto wakati wa usiku, hatta la yanama billaili, mpaka usiku akawa hawezi kulala, usiku akawa analia sana mtoto mdogo, basi taktubu hadhihi alayati fi waraqa, utaandika aya hii hapa chini nitakayokuonesha. Utaandika aya hii kwenye karatasi, kisha wataalluqa ala al-atfali, utamfunga nayo mtoto kwenye mkono, alladhi, mtoto ambaye yukthiru albukau, ambaye analia sana wakati wa usiku, wasiyahu, na mtoto ambaye anapiga makelele wakati wa usiku, fa innahu yuqillu bukauhu, utakapomfunga nayo karatasi hiyo mkononi mwake usiku, basi atakuwa halii sana. Wasiyahuhu, na makelele atakuwa hapigi, wayanamu, na mtoto huyo atakuwa atalala, basi aminan, atalala kwa amani kabisa, hajian, tena akiwa hana wasiwasi wowote. Kwa hiyo aya utakayoandika, utaandika aya hii hapa, kuanzia hapa hapo utaandika mpaka hapa. Aya ni hii hapa, ni refu kidogo, huwezi kuisoma, utaandika kwenye karatasi, utaishia hapa. Ukimaliza kuandika aya hii, kisha yule mtoto utamsomea dua hii unayoiona hii hapa mpaka hapa, utamsomea dua hii. Kwa aya utakayoandika ni hii hapa kama unavyoiona, lakini pia dua utakayomsomea ni hii hapa. Kwa aya hii utaandika, kisha ukiandika kwenye karatasi utamfunga nayo mtoto ambaye analia sana wakati wa usiku. Mwenyezi Mungu atamjalia huyo, atakuwa hatoweza kulia tena wakati wa usiku wala kupiga makelele wakati huo wa usiku. Haya ndio yanayopatikana kwenye darasa hizi na kwenye kitabu hichi. Katafuta hichi kitabu kinaitwa Aunul Ulama Salihin. Kama unavyokiona, mtoto ambaye analia sana wakati wa usiku, basi muandikie hii aya na dua yake hii hapa mwanzo mpaka mwisho, alafu unamfunga nayo katika bega lake kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukutane katika darasa zinazokuja mbele. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.